Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha komenti yako, kwani ni muhimu sana.
Mfumuko wa bei kwa kipindi cha miezi 12 hadi kufikia mwezi wa Agosti 2025 umepungua na kufikia asilimia 3.88 kutoka asilimia 4.05 ambayo ilirekodiwa katika mwezi wa Julai 2025. Kundi la chakula na vinywaji visivyo na kileo kwa mwezi wa Agosti 2025 limepungua na kufikia asilimia 4.76 ikilinganishwa na asilimia 4.87 ambayo ilirekodiwa katika mwezi wa Julai 2025. Kwa ujumla, faharisi za bei zimeongezeka na kufikia 117.01 kwa mwezi wa Agosti 2025 ikilinganishwa na 112.64 ambayo ilikuwa katika mwezi wa Agosti mwaka jana. Jedwali letu hili linaonyesha faharisi za bei kwa makundi yetu 15 13 pamoja na mabadiliko ya bei kama ilivyokuwa katika mwezi wa Julai 2024 pamoja na mabadiliko ya muda mfupi ya mwezi na mwezi na mabadiliko ya kipindi kirefu ambayo yanahusisha Agosti mwaka huu na Agosti ya mwaka jana. Mfumuko wa bei wa bidhaa za chakula kwa mwaka unaoishia mwezi wa Agosti 2025 umepungua na kufikia asilimia 4.17 ikilinganishwa na asilimia 4.27 iliyorekodiwa katika mwezi wa Julai 2025. Faharisi za bei za bidhaa za chakula kwa mwezi wa Agosti 2025 zimeongezeka na kufikia 128.34 ikilinganishwa na 123.20 iliyorekodiwa katika mwezi wa Agosti mwaka jana. Mfumuko wa bei wa bidhaa zisizo za chakula kwa mwaka umepungua na kufikia asilimia 3.65 kwa mwezi wa Agosti 2025 ikilinganishwa na asilimia 3.88 iliyorekodiwa katika mwezi wa Julai 2025. Faharisi za bei za bidhaa zisizo za chakula zimeongezeka na kufikia 109.29 kwa mwezi wa Agosti 2025 ikilinganishwa na 105.44 iliyorekodiwa katika mwezi wa Agosti mwaka jana. Bidhaa zilizopelekea kupungua kwa mfumuko wetu wa bei wa mwaka ni pamoja na mchele wa mapembe umepungua kwa asilimia 11.01, mchele wa basmati umepungua kwa asilimia 1.16, mchele wa jasmine umepungua kwa asilimia 3.93, unga wa ngano umepungua kwa asilimia 0.18, unga wa sembe umepungua kwa asilimia 0.84, bidhaa za samaki zimepungua kwa asilimia 5.67, sukari nyekundu imepungua kwa asilimia 16.17, sukari nyeupe imepungua kwa asilimia 15.70, mafuta ya taa yamepungua kwa asilimia 6.25, mafuta ya diesel yamepungua kwa asilimia 5.62 na mafuta ya petroli yamepungua kwa asilimia 2.74.
Mfumuko wa bei wa Zanzibar uko kwenye 3.88 kutoka kwenye 4.05. What does that indicate? Hiyo inaonyesha kwamba kuna decreasing inflation rate. Okay? Kwa hiyo hii kupungua kidogo kwenye ile overall ya food inflation ile ni positive sign, ni uzuri kwa consumers. Kwa nini? Kwa sababu hiyo inamaanisha kwamba zile price increases, kupanda kwa bei zile they are not accelerating, haziendi mbio. Okay? Zinaenda lakini haziendi mbio kama vile tulivyozoea kwamba bei zinakuwa zinapanda haraka sana. Kwa hiyo overall ile CPI kwa mwezi wa August ina reflect kwamba hizi bei bado zinapanda, lakini rate ya kupanda iko slow ukilinganisha na period iliyopita. Kwa hiyo hii potentially ina benefit consumers kwa sababu wanakuwa sasa kwenye more stable environment kutokana na kwamba sawa zinapanda bei lakini ni kwenye speed ndogo sana. Tukilinganisha na majirani zetu ambao tunapenda kulinganisha hapa kwenye East Africa, Uganda wao hawajabadilika. Mwezi uliopita walikuwa pale pale 3.8 na mwezi wa Julai walikuwa pale pale. Sasa kwa wao wanasema ile annual core inflation ni 4.1. Okay? Na hiyo 4.1 imetokana na nini? Kwamba kwao sasa restaurants, hizi hotels, accommodation ni vitu ambavyo vimepanda kwao. Na ukilinganisha na East Africa yote utaona kwamba accommodation na restaurants kwa wenzetu jirani Uganda ni hali sana. Sasa core inflation yao iko stable kwa sasa hivi ni 4.1, ila kuna vitu vingine core inflation I hope mnafahamu kwamba ile tunatoa zile volatile items like food, energy tunavitoa, ndio ile tunayoita core inflation. Kwa hiyo inamaanisha kwamba price pressures kwa wao hazikuchange sana, na tukumbuke kwamba ndani ya East Africa ni Uganda peke yake ambaye inflation rate yake imekuwa ndogo zaidi. Okay? Nini kilichoashiria kwamba iwe hivyo? Wanalima zaidi, na juzi tulizungumzia, jana tulizungumzia kwamba infrastructure kule Uganda imeimprove. Kwa hiyo sasa mnajua sasa hivi August bei ya mafuta ilishuka kidogo.
Kwamba mfumuko wa bei ni kweli umefikia asilimia 3.8 kwa mwezi wa Agosti. Kwa upande tume mpango ni kwamba tunatarajia mfumuko wa bei utazidi kupungua na tunatarajia utashuka kutoka 3.8 na tunatarajia utafikia 3.7 kwa mwezi wa Agosti tukijaliwa. Na sababu za kupungua mfumuko wa bei, tunatarajia kupungua kwa bei za bidhaa duniani ikiwemo kwa mfano mafuta crude oil yametoka US dollar 69.2 kwa mwezi wa Julai hadi US dollar 66.7 kwa mwezi wa Agosti. Kwa hiyo tunaona ile trend yake imepungua kidogo kwa upande wa crude oil, lakini kwa upande wa mchele wa tiny rice ambao unatoka duniani huko, nao pia unaonekana kupungua bei kutoka US dollar 392.0 kwa metric ton kwa mwezi wa Julai hadi kufikia 375.0 kwa mwezi wa Agosti kwa metric ton. Kwa hiyo mfumuko wa bei unaonekana nao pia utapungua kwa mwezi wa Agosti 2025 kutoka ule wa Julai 2025.
Mafuta ya petroli ndio yalishuka kwa asilimia 0.60, lakini mafuta ya dizeli yalipanda kwa asilimia 5.81, lakini pia mafuta ya ndege pia yalipanda. Mafuta ya taa yalikuwa vile vile yako stable kama kawaida ya bei iliyokuwepo. Na hii yote imesababisha kutokana na manunuzi ya duniani. Ya mafuta kidogo yalishuka, lakini baadhi ya mafuta yalipanda. Na kwetu sie hata haya baadhi ya mafuta pia kidogo yalikuwa yanatafifu, lakini kutoa kule, kama tunavyojua sisi wenyewe hapa hatuna mafuta, kuyatoa kule yalipo mpaka yakafika hapa, exchange ya dola pia, na pia mafuta yetu mpaka hivi sasa bado hatujaweza kuyahifadhi wenyewe kwa wingi, bado hifadhi yetu ndogo. Kwa hiyo tunakuwa tunaleta mafuta ya wiki wiki, na kuambia ni ukweli matumizi ya mafuta kwa Zanzibar yamezidi manake sasa hivi. Na hii inamaanisha nini? Kwa mfano sisi kwa mwezi uliopita, miezi miwili iliyopita, haijawahi kutokea Zanzibar tumeingiza mafuta mingi sana. Japo kuwa tunasema hii high season, high peak mafuta manake yanakuwa yanatumika sana kwa ajili ya wageni, lakini hata hivyo hatujawahi kuingiza mafuta kama tulivyoingiza. Kwa hiyo hii hifadhi ambayo tulikuwa tunayo pia ni ndogo. Na hii inaonyesha vipi kwa upande wa Zanzibar? Kwa maana hiyo kwamba taksi inazidi kuongezeka kila mafuta ikiwa mingi manake taksi inaongezeka, na taksi zinakuwa zinaenda wapi? Zinakuwa zinaenda katika mfuko ya maendeleo. Kwa hiyo barabara zitaendelea kujengwa na vitu vingine ikiwemo afya, ikiwemo kila kitu. Kwa hiyo sisi kama ZURA pia ni kitu kimoja ambacho tulikuwa tunajivunia kwamba kuingiza mafuta zaidi ile ya kiwango. Na hiyo pia inaonyesha kwamba watu wa Zanzibar sasa hivi wameendelea zaidi. Kwa maana hiyo asilimia kubwa ya nyumba zetu kwamba tunatumia mafuta haya kwamba kwa gari, kwa vitu vingine, viwanda pia wanatumia. Kwa hiyo hilo naomba tujipongeze kwanza na tujivunie kama sisi ZURA tunajivunia, basi na Wazanzibari kwa ujumla tujivunie na tujipongeze kwamba tunaendelea, hatuko Hatuko nyuma kihivyo.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.